Yamesalia masaa machache tu ili Tanzania kushuhudia mchezo wa miamba miwili ya soka, yani Yanga na Simba. Hakika huwa ni siku ambayo kwa mashabiki wa timu zote mbili hujawa na aidha huzuni ama furaha isiyomithirika. Mara hii ni katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Kuna ufahamu mkubwa kuhusu kombe hili la Ngao ya Hisani, kuanzishwa kwake, waliowahi kutwaa na takwimu mbalimbali. Najua unayafahamu mengi sana kuhusu miamba hii, lakini acha nikupitishe ndani ya kombe hili la Ngao ya Hisani. Kombe hili huwa linakutanisha timu bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na bingwa wa kombe la shirikisho, lakini awamu hii klabu ya Simba imetoa mataji hayo mawili, hivyo inacheza na Yanga sababu Yanga ni timu iliyoshika nafasi ya pili ligi kuu na pia ilicheza fainali ya kombe la FA na kuwa mshindi wa pili baada ya kufungwa goli 1-0, goli la Mganda Tadeo Lwanga kule Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Nikufahamishe kuwa nchini Tanzania kombe hili lilianzishwa mwaka 2001 na baadaye halikuendelea kuchezwa tena, lakini likarejeshwa upya mnamo mwaka 2009. Yanga ndiyo timu ya kwanza kulitoa kombe hili la Ngao ya Hisani mnamo mwaka 2001 mara baada ya kumfunga mtani Simba kwa magoli 2-1, magoli ya Edibily Lunyamila na Ali Yusufu na bao la Simba likipachikwa na Steven Mapunda. Lakini kombe hili liliporejea tena mwaka 2009, Mtibwa Sugar ilikuwa timu ya kwanza kuchukua ngao hii ya hisani kwa kuifunga Yanga goli 1-0 katika fainali. Mwaka uliofuatia kwa maana ya mwaka 2010, Yanga ilishinda kwa penati baada ya dakika 90 kutoka sare ya kutofungana dhidi ya Simba. Katika mikwaju hiyo ya penati, mikwaju ya Yanga ilipachikwa na marehemu Godfrey Bon, Stefano Mwasika na Isaac Boakye. Kwa Simba, Mohamed Banka ndiye alifunga, Emmanuel Okwi, Uhuru Selemani, Juma Nyoso walikosa penati. Mnamo mwaka 2011 Simba ilishinda ngao hii kwa magoli 2-0 dhidi ya Yanga. Wafungaji kwa upande wa Simba walikuwa ni Haruna Moshi Boban na Felix Sunzu. Mwaka 2012 Simba ilichakaza Azam kwa magoli 3-2. Mabao ya Simba yalifungwa na Emmanuel Okwi, Daniel Yakofu na Mwinyi Kazimoto. Yale ya Azam yalipachikwa na John Raphael Bocco ambaye kwa sasa ni nahodha wa Simba na Kipre Tchetche kutoka kule nchini Ivory Coast. Mnamo mwaka 2013 Yanga ilibeba ngao ya hisani kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Azam, bao pekee la Yanga likipachikwa na kiungo Salum Telela. Mnamo mwaka 2014 Yanga wakabeba tena mbele ya Azam kwa kuwashindilia magoli 3-0. Simnamkumbuka Mbrazili Gerson Santos Jaja ndiye aliyeifungia Yanga magoli hayo. Yanga ilitoa tena mnamo mwaka 2015 kwa kupitia mikwaju ya penati mara baada ya dakika 90 kukamilika kwa timu zote kutoshana nguvu bila kufungana. Yanga ilipata jumla ya penati 8 huku Azam ikiambulia penati 7. Penati za Yanga zilifungwa na Haruna Niyonzima, Deus Kaseke, Amissi Tambwe, Andre Coutinho, Godfrey Mwashuya, Taban Kamsoko, Mbuyu Twite na Kelvin Yondani. Kwa upande wa Azam waliocheza penati ni Kipre Tchetche, John Bocco, Himid Mao, Agrey Maurice, Jean Baptiste Mugraneza, Erasto Nyoni na Shomari Kapombe. Mwaka 2016 Azam hawakuwa tayari tena kuruhusu kombe hilo walikose, wakachukua kombe hilo kwa mikwaju ya penati 4-1 dhidi ya Yanga baada ya kutoshana nguvu dakika 90 wakifungana mabao 2-2. Mabao ya Yanga yalifungwa na Donald Ngoma huku kwa Azam yakifungwa na Shomari Kapombe pamoja na John Bocco. Penati kwa upande wa Azam zilifungwa na Kapombe, Michael Balu, Himid Mao na John Bocco. Yanga mfungaji alikuwa ni Deogratias Munishidida. Simba Sports Club mwaka 2017 walitoa taji hili kwa mikwaju ya penati 5-4 dhidi ya Yanga. Dakika 90 ilikuwa ni sare ya bila kufungana. Kwa upande wa Simba, Method Mwanjali, Haruna Niyonzima, Emmanuel Okwi, Shiza Ramadhani Kichuya na Muhammad Ibrahim. Na kwa upande wa Yanga waliofunga mikwaju ya penati alikuwa ni Papy Tshishimbi akiwa ndiye mgeni katika klabu ya Yanga, Thabani Kamsoko, Ibrahim Ajibu na Donald Ngoma. Mnamo mwaka 2018 Simba akajirudia tena kwa kuwashindilia Mtibwa Sugar mabao 2-1. Mabao ya Simba yalifungwa na Meddie Kagere na Hassan Dilunga na lile la Mtibwa likifungwa na Kelvin Sabato. Mnamo mwaka 2019 Simba akatoa tena wakiwafunga Azam magoli 4-2.
Goli ya Simba ilifungwa na Shiboub ambaye alifunga mabao mawili, Chama na Kahata goli moja moja, na kwa upande wa Azam magoli yao yalifungwa na Shaban Chilunda pamoja na Frank Domayo. Fainali ya mwisho ya ngao ya hisani ilikuwa ni mwaka 2020 ambapo Simba ilishinda kwa kuifunga Namungo magoli 2-0, mchezo uliochezwa Agosti 30 katika uwanja wa Amri Abeid jijini Arusha. Mabao ya Simba yalifungwa na John Raphael Bocco na lile la mkwaju wa penati kupitia kwa Bernard Morrison. Kama klabu ya Simba itashinda tena mbele ya Yanga mwaka huu, itaweka rekodi ya kushinda mara 5 mfululizo, kwani Simba imeshinda tangu mwaka 2017, ikashinda 2018, ikashinda 2019 na 2020. Nikukumbushe tu ni timu 4 pekee zilizowahi kutoa ngao ya hisani. Simba imeshinda mara 6, Yanga imeshinda mara 5, huku Mtibwa Sugar na Azam zikitoa kombe hilo mara moja moja. Vilabu vya Simba na Yanga vimekutana mara 4 katika fainali hizi za ngao ya hisani, wote wakilingana kwa kushinda fainali mbili mbili. Klabu ya Yanga ndiyo timu pekee iliyocheza fainali nyingi za ngao ya hisani, ikicheza fainali 10, ikifuatiwa na Simba iliyocheza fainali 8, Azam imecheza fainali 6, Mtibwa Sugar na Namungo zote zimecheza fainali moja moja. Je, Septemba hii 25 ni ya Yanga ama Simba? Watajua wao, acha wakatoane jasho na maji pale kwa Mkapa.